Mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nichukue nafasi hii kukukaribisha katika siku nyingine ambayo Mungu ametupa neema ya kuweza kukutana mahali hapa na kuweza kuingia darasani katika darasa letu hili ambapo kila siku huwa tunafundishana mahali hapa, tunapeana elimu, tunafarijiana, lakini pia tunaombeana. Kwa siku ya leo utaenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema yafahamu mambo yanayoweza kukufanya uweze kurudi nyuma na usifike kwenye mafanikio yako. Yafahamu mambo yanayoweza kukufanya wewe urudi nyuma na usifike kwenye mafanikio yako. Kwa siku ya leo nitazungumza jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni tabia yako ya kujidharau na kujisemea mabaya. Watu wengi sana wamekuwa ni watu ambao wanapenda kujidharau, lakini pia kujisemea mabaya bila kufahamu ya kwamba kitendo hicho wanachokifanya kina uwezekano mkubwa sana wa kuwasababishia wao kuto kufika kwenye malengo yao au kuto kufika kwenye ndoto zao. Mtu yoyote anayejidharau hawezi kuona ubora wake. Mtu yoyote anayejidharau haoni kuona uwezo wake. Mtu yoyote anayejidharau hawezi kuona umuhimu wake. Unapojidharau, maana yake unaiondoa thamani yako uliyokuwa nayo. Unapojidharau, maana yake unajishusha viwango. Inawezekana wewe ni wa viwango vya juu, lakini pale utakapojidharau unajishusha mpaka chini kabisa ya viwango. Lakini pia kujisemea mabaya. Kuna watu wanapenda kujisemea mabaya, na wakati mwingine hali hii ya mtu kujisemea mabaya inatokana na vipindi ambavyo mtu yawezekana kwenye maisha yake amepita, amepitia magumu, amepitia shida, amepitia dhoruba, amepitia vita. Sasa zile hali zilizompata katika maisha yake zinampelekea yeye kujisemea mabaya. Lakini leo ninatamani sana uweze kufahamu hivi ya kwamba kujidharau na kujisemea mabaya ni miongoni mwa vikwazo vinavyowasababisha watu wengi sana kushindwa kuyapata mafanikio katika maisha yao. Wewe ambaye unatamani kuyapata mafanikio katika maisha yako, hakikisha haujidharau, hakikisha haujisemei mabaya. Sasa ufanye nini sasa ili usijidharau lakini pia usijisemee mabaya? Ninayo mambo mawili ambayo kwa siku ya leo natamani uweze kuyafahamu yatakayokusaidia wewe usijidharau lakini pia usijisemee mabaya. Jambo la kwanza, jitahidi sana kujitamkia mema katika maisha yako. Jitahidi kujitamkia mema katika maisha yako. Hata kama wewe unapita kwenye vipindi vigumu, lakini jitahidi kujitamkia mema. Hata kama mazingira yako ya leo hayaendani na ndoto yako ambayo kesho unatamani itokee, jitahidi kujitamkia mema. Kuna watu wengine leo wanapita katika mazingira magumu, wanapita katika mazingira mabaya sana, mazingira yao yamejaa vita vya kutosha. Hata wengine wana ndoto ya kuwa na familia kesho, lakini leo wanapita mazingira magumu sana. Niliwahi kukutana na mtu mmoja anasema nina miaka mingi, yeye ni binti, anasema nina miaka mingi sana, sijui kama nitaolewa. Maana yake tayari amekwisha kujikatia tamaa, anajitamkia maneno mabaya. Kitendo cha wewe kujitamkia maneno mabaya ni kufunga kesho yako, ni kuifunga ndoto yako. Na hasa kwenye wakati mgumu, nimesema watu wengi hujitamkia maneno mabaya. Sasa nataka nikwambie maneno haya. Wakati mgumu ni wakati ambao haudumu, utapita. Lakini yale maneno unaojitamkiaga wakati ukiwa unapita kwenye kipindi kigumu, yale maneno mabaya ambayo huwa unajitamkiaga yanabaki pale pale. Wakati mgumu unapita, lakini yale maneno yanabaki pale pale. Kwa hiyo kama ulijitamkia maneno mabaya kwa ajili ya kesho yako, ulijitamkia maneno mabaya kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya huduma yako, Kipindi kigumu kinapopita, yale maneno mabaya uliyojitamkia kwenye kipindi kigumu yanabaki pale pale. Na ndio maana jifunze sana kujitamkia maneno mazuri, maneno mema, hata kama mazingira yako yanakuonyesha wewe ni dhaifu. Lakini ungana na maneno ya Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 13. Mtume Paulo anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata kama watu wanakuona wewe huwezi kufanya hicho ambacho unaamini utakifanya, lakini wewe unapokiri ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kuna mahali utafika, kuna mahali utaenda. Hakuna mtu aliyewahi kukiri kwamba anaweza na atashinda alafu akashindwa. Mtu yeyote anayekiri leo ya kwamba anaweza na atashinda, mtu huyu ule ukiri unabaki kwenye maisha yake na unampa nguvu. Kuna mahali pengine anaweza akafika, si kwa sababu ana nguvu kubwa sana za kufika hapo, ila ni kwa sababu jana alijitamkia mema na yale mema yakamtia nguvu, yale mema yakamtia moyo, akafika pale ambapo leo unaona amefika. Jambo la pili, ona vema kwenye maisha yako, usione mabaya. Ni kweli inawezekana unapita kwenye wakati mgumu, lakini usione mabaya, ona mema katika maisha yako. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7a anasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ukiona mabaya ndivyo utakavyokuwa, ukiona kushindwa ndivyo utakavyokuwa, ukiona wewe ni binti ya kwamba unajiona kwamba wewe hauwezi kuolewa ndivyo utakavyokuwa, ukiona wewe ni kijana wa kiume ya kwamba hakuna binti atakayeweza kuolewa na wewe ndivyo hakuna binti ambaye unaweza kumuoa ndivyo utakavyokuwa. Ona vyema, hata kama mazingira yako yanakupa picha mbalimbali ambazo unatakiwa uzione, lakini wewe ona vyema katika maisha yako. Ona kubarikiwa, ona kufanikiwa, ona kuongezeka, ona kufika mbali, ona kuvuka kwenye hilo tatizo, ona kuendelea mbele. Wana wa Israeli wakiwa wanapita katika wakati mgumu hawakuona vema. Wanamwambia Musa, umetuleta mahali hapa ili tufe. Kuna watu wengine kwa sababu ya magumu wanaona vibaya, wanaona kifo, wanaona mwisho, wanaona kurudi nyuma, wanaona kukata tamaa, wanaona kushindwa na hiyo biashara, wanaona kushindwa na hiyo kazi, wanaona kushindwa na hiyo ndoa. Lakini wewe ona vema, ona ya kwamba katika hili ambalo ninalipitia bado kuna neema ya Mungu, bado kuna nguvu za Mungu, bado kuna uwezo wa Mungu. Ni kweli mazingira yangu ninayoyapitia ni magumu, lakini mimi ninaona vema, ninaona vema, ninaona kesho yangu ya baraka. Hata kama kweli leo yangu imezongwa zongwa na magumu mengi na vita nyingi, lakini ninajua kuna siku moja nitatoka kwenye hii vita. Ninajua kwenye hii kipindi kigumu kuna siku moja nitatoka. Sitadumu hapa kwenye haya magumu, sitadumu kukaa hapa kwenye hii dhoruba, sitadumu kukaa hapa kwenye kipindi kigumu. Ninajua ninapita wakati mgumu, lakini ninaona ya kwamba kesho yangu ni njema kuliko leo yangu. Na natamani uone hivyo, mpendwa unayenitazama, ona kesho yako ni njema kuliko leo yako. Ona kwamba kuna ushindi katikati ya magumu ambayo unayapitia leo. Ona kubarikiwa katikati ya mazingira magumu. Ona kufanikiwa katikati ya nyakati ngumu. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Tukutane siku nyingine tukiendelea na sehemu ya pili ya somo hili. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe channel yetu hii ili uweze kupata update ya vipindi mbalimbali. Lakini pia unaweza ukasupport huduma hii ambayo tunaifanya kwa mitandao ya kijamii kwa kutuma sadaka yako kwa namba zifuatazo: 06 55 91 90 17, 06 55 91 90 17. Tutumie sadaka yako kwa namba hiyo na Mungu atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Amen.